Yake kubwa, contribution yake, mchango wake kwenye ukombozi wa bara la Afrika. Tunakuja habari ya Amani Karume, mchango wake, Kenneth Kaunda, mchango wake, picha yake zinakuwa pale. Tunaweza tukaomba kule kwenye library zao tukapata picha zao toka alivyokuwa mdogo mpaka kazi aliyofanya. Lakini tunakuja kwa wote walioshiriki na Kwame Nkrumah walifanya kazi gani. Kwa hiyo hii tukifanikiwa tunakuwa na kitu kikubwa kidogo. Leo hili ni jambo kubwa sana la urithi wa ukombozi. Ni lazima tulifanyie utaratibu, tutengeneze kitu kama makumbusho kubwa ambayo inakuwa covered na tunaweza tuka display hata 3D kuonyesha namna ambavyo kazi zilizofanywa. Kama ni vita watu walipigana, tunatengeneza kitu kama mapambano yale yanaonekana kwenye TV ili kukaribisha wageni waje wengi kujionea. Na hivi tunavitangaza vivutio, tutapata wageni wengi sana kuja kufanya utalii, kuja kujionea utalii wa kihistoria.
Tuna mambo mawili Tanzania, tuna national chapter, tawi la Tanzania, alafu pia tuna African chapter. Yaani sisi tumezawadiwa maeneo yote mawili. Kwa hii hapa sisi ni kama national chapter, lakini tuna African chapter ambayo tunairatibu sisi, na eneo lake tupo kule Mabwepande, ekari 29, ambayo tukijenga ile sasa ndio itakuwa ya Afrika nzima kwa ujumla. Kila nchi za kusini mwa Afrika zitakuwa na portion yake. Sasa hivi kwanza tumeanza kujikita zaidi kuhakikisha kwamba awareness kwa jamii ya Tanzania inafanyika, alafu sasa kuanzia hiyo ngwe inayokuja ile African kwa ujumla.
Inawezekana tukiamua.